Chande.
Wewe bi mkubwa. Bi mkubwa, sinaongea na wewe. Mlango wangu ndani nilifunga na kufuli. Nafungua namuona mtoto mdogo anatoka sijui na viguo vya ajabu ajabu, kikaniki, sijui kitambaa chekundu. Angalia uchawi wako. Nyumbani nimeaga. Tena nimeaga kabisa. Utarudisha kodi huku unacheka, sawa? Sio unaangalia mimacho kama vile gari bovu linaloshindwa kutembea. Mpaka nakuja kurufiji ukae uangalie ujue. Ujiangalie. Yatakuja kukukuta makubwa. Watu wote hapa wakanishangaa. Siogopi uchawi mdogo mdogo. Nyumbani nimeaga. Tena kwetu tumeaga. Kwetu huko Mange mpaka nafika huku Rufiji, mkoa wa Pwani, jiangalie. Nimeaga wewe bi mkubwa wewe. Wewe nitolee macho, yatakuja kukukuta makubwa, alafu utaniona mimi sifai.
Mungu nibariki na niepushe na fitina.
Mamkwe, huku kwenu kumebadilika sana. Nakumbuka nilikujaga tokea 2014 kipindi kile pale kuna nyumba nyumba ya udongo pale. Lakini sasa hivi kumekuwa na nyumba ya matofali. Yaani kumekuwa kumechangamka changamka siku hizi tofauti na zamani kweli kwa kweli.
Watu wamejitahidi sana kujenga.
Naona hata hivyo yani kwa sababu tu nakumbuka kumbuka kidogo kwa sababu nimepita mitaa kwa Saraga kule, nikaingia paka mitaa kwa Tinga pale ndo akanielekeza nikafika hapa. Lakini kwa sasa hivi ningepotea.
Mbona umezunguka sana? Njia ilikuwepo tu hapo, tu shortcut tu hapo.
Kujua mamkwe nakuja hapa ndo nakumbuka kulikuwa na njia shortcut kupita pale. Aisee. Hatari. Afu nikipiga simu mamkwe haupatikani.
Hiyo simu ndo mtihani. Hapa unavyoniona sina hata simu. Ile siku natoka kijijini kuja huku, nimekutana na vijana njiani huko, wakanipiga ngwala, nakwambia mguu ukashtuka, simu amechukua, mkoba amechukua. Nimerudi hapa nimejivuza mguu. Hivyo siku mbili hizi tatu ndo napata nafuu.
Pole sana mamkwe, pole sana.
Ah, nimepoa.
Najua mambo siku hizi bwana wauni wanakuwa wengi sana. Na hasa wanaotafuta mandando mandando bangi bangi. Ya ukiona nao mambo. Hata usilete ubishi. Wapi tu. Afu vipi mbona simuoni Chande tokea nimekuja hapa? Atakuwa ameenda shule au? Maana simuoni na kawaida yake Chande namwambia mimi. Saizi hapa kelele tu.
Chande?
Chande mamkwe.
Chande sisi kule nimekuja nimemchukua kule kijijini. Hatua mbili tatu unageuza mguu tu na Chande anadai kurudi kwa babake. Nikamwacha akarudi amekufuata.
Mamkwe acha utani. Unajua mimi bwana mimi mkweo bwana stahili kunitania unajua mamkwe. Chande sio mmoja. Sisi tumeagana pale vizuri tu Chande anakuja huku. Na kama Chande alirudi nyumbani mimi mbona sijamuona nyumbani? Mamkwe acha utani bwana.
Chande muda ule ule Chande wewe unageuza tu na Chande anadai kurudi kwa baba yake. Nikamwacha, ina maana unataka kuniambia hakufika?
Mamkwe mimi sijakuelewa hapo kidogo. Chande unataka kuniambia Chande? Mamkwe mimi.
Chande unaye wewe.
Mamkwe tutolee bwana. Chande umekuja naye wewe Ikulili na ukasema kabisa anakuja kusoma leo. Hii mbona nibadilika unasema Chande naye mimi?
What? Yaani mimi nimchukue mjukuu wangu nije naye hapa alafu leo nikatae. Mjukuu wangu najua unaye wewe. Sasa nasema hivi, namtaka mjukuu wangu.
Mamkwe.
Namtaka mjukuu wangu, nimekwambia toka.
Mimi hapa mamkwe sitoki.
Nimekwambia toka.
Mimi mamkwe sitoki nataka.
Toka, nimekwambia toka, namtaka mjukuu wangu bwana. Na nataka mjukuu wangu na nakuja kwa huko kijijini na wako nisimuone mjukuu wangu. Niletea ukuni wako wa maji wa ajabu ajabu.
Utayaoni ndugu zako kulamba kisogoni, nimeamini eh. Mkono wa birika, maisha yana njia tambalale, wengine wanaficha Sione wanamiliki magari. Jirani, mfunze mwanao. Jirani, mkane mwanao. Huku kuna bibi Chande, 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 mkane mwanao. Bibi Chande, Bibi Chande.
Amina. Amina. Tulia kaka. Wewe kaki. Nitakuumiza. Nataka uniambie unajua nini kuhusu mwanangu? Oh wewe Amina, Amina. Oh tani unajua Amina nitakuumiza. Wewe bwana. Niache kwanza, niache kwanza.
Hebu kwanza tulia kwanza watu, tulia kwanza shwangu, tulia kwanza. Kulikoni? Unataka kuniulia mtu?
Shomari, mdogo wako mtu mbaya sana. Mdogo wako mtu mbaya sana. Anajua kila kitu kuhusu mwanangu na anajua mpaka kifo cha mke wangu anafahamu. Unajua mdogo wako mbaya sana huyo.
Shebwaki, tuliza jaziba.
Shomari, niache kwanza.
Ah, subiri kwanza bwaki, subiri kwanza shewangu. Kwani unataka kuniulia mtu hapa? Sikiliza nikwambie shebwaki. Wewe tuliza jaziba. Masuala ya mke wako ya mwanao mimi yote habari ninazo. Na nitakwambia tuliza jaziba, nitakuelezea. Kwa nini unakuwa na jaziba, shewangu?
Ana Shomari, ungejua kinavyoniuma mimi kuhusu mdogo wako.
Mimi ninajua lakini tuliza jaziba. Tuliza jaziba shewangu. Tuliza. Mambo tutayamaliza.
Nini sasa?
Leo zamu yangu.
Zamu ya nini?
Haiwezekani wewe kila siku kwamba wewe wai wewe chooni.
Lakini mimi si rafiki yako. Leo mimi aje imenishika.
Achana hilo. Sa sheria tunaijua?
Naijua ndio.
Sawa.
Tulia. Au badilishi vidole. Unang'ang'ania hivi hivi tu. Mchezo hujui, mchezo unapiga pap pap pap.
Alafu unajua mwanangu, unajua kila siku unajua nichezea faulu unajua.
Faula nini sasa?
Haiwezekani kila siku kwamba wewe ushinde wewe tu.
Kiangu ni aje imeshika.
Ila poa.
Si unasikia kazi hiyo?
Wewe vipi? Kuna jambo gani?
Nimekutana na mtu mrefu, kavaa nguo nyeupe tupo.
Mtu mrefu?
Ndio.
Toka lini unajua sasa hivi unajua usiku mwanangu.
Sasa mwenyewe na mimi haja, nenda kama mimi muongo sasa. Nenda wewe.
Unajua sasa hivi unajua usiku hii.
Sasa mimi nyongo nitaki nini bwana?
Ah. Unajua kila siku ndio hivyo hivyo. Sasa mtu mwenyewe huko yupo wapi? Yaani hakuna mtu mrefu, hakuna nani, hakuna mpapae. Huko hakuna mtu aina yoyote. Mimi huyo mtu huko sijamuona. Na nimeingia chooni vile simuoni. Alafu unajua sasa mnajua unazingua unajua. Huu usiku huu. Yuko wapi sasa huku? Yaani hakuna mtu mrefu, hakuna nini. Unajua hivyo siku nyingine tutazinguana unajua.
Mungu nibariki na niepushe na fitina,